Tunapokuwa na uvumilivu na amani ndani ya mioyo yetu, hakika inatukumbusha kwamba Bwana atafanya mambo makuu, atabadilisha hali yetu kwa wakati unaofaa. Yeye mwenyewe anajua kwamba huu ndio wakati kati ndaenda kubadilisha mambo haya kwa huyu mtu ama kwa huyu mtoto wangu, hali yake nitaenda kuibadilisha, si kwa hiari yetu, bali kwa Mungu mwenyewe anajua ni wakati upi ambao anastahili kubadilisha hali ya maisha yako. Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante sana kwa support yenu. Mungu wa amani akazidi kuwatimishia mahitaji yenu, akawabariki na akawainue hadi kiwango kingine. Wacha tuende kusoma andiko la Bwana ambalo linatuambia ya kwamba kwa wakati unaofaa. Katika kile kiumbe tunaona kiumbe ni mnyonge, mdhaifu. Mungu kwa wakati wake ukifika, hakika ataenda kuinua yule mtu, amweke kwenye kiwango fulani. Ataonekana kuwa ni mdhaifu, ni mnyonge, hajiwezi. Ama huenda kwa mahali pale watu wanapomuona wanafikia huyu naye hakuna chochote ataweza tuambia, ama hakuna kile anajua, hakuna mahali ataweza enda. Yaani kile kiumbe kinachodharauliwa. Lakini Mungu kwa wakati unaostahili, Bwana atainua, Bwana atabadilisha ile hali. Kile kiumbe kinaonekana kinyonge na mdhaifu, mnyonge na mdhaifu, Mungu atampa nguvu na akaweza kuwa katika hali nyingine ambayo Mungu ataona kwamba hii nayo ndio mtoto wangu inamfaa huyu, na hakika nafaa kumuinua hadi mahali kule. Tutapo kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Isaya 90, nitasoma mstari wa 22. Biblia inasema ya kuwa aliye mdogo hatakuwa elfu na mnyonge hatakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayaimisha hayo wakati wake. Biblia inatuambia kwamba Mungu hataimisha hayo yatendeke kwa wakati wake yeye mwenyewe, bali si wakati wetu sisi wanadamu. Ama mimi mwenyewe ni kuna ile nasema Mungu, hii ni taifa mnyonge, huyu ni taifa kidogo, taifa ndogo ambayo haliwezi tenda kile na kile. Hata tunaona kwamba katika jamii kuna wale watu wanadharauliwa, yani hawa ni hii familia haijiwezi, ama huyu ni mdogo. Tuanze example sasa, tukuje na mfano wa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana, walikuwa wengi kwao, lakini yeye ndiye alikuwa last born, kidogo, kijana mdogo. Yaani akiamka kazi yake ni kulisha ng'ombe, kondoo pale, enda kwa huko ukaangalie wanyama venye wanakula. Hao wengine walikuwa wanamdharau kwamba yeye ni mdogo, hana ushauri wowote ambaye hataweza kuwashauri hawa mandugu zake wakubwa. Yaani sasa kuna ile wale watu wanaangalia wasema, he, hawa hakuna kitu chochote huyu ataweza tuimisha, hakuna chochote ataweza kututendea. Biblia inatuambia kwamba taifa ndogo litakuwa elfu, yaani litaongezeka, na ile mnyonge itakuwa taifa kubwa. Yule anaonekana kuwa ni mnyonge hatakuwa anatenda mambo makubwa, mambo makuu ambayo yatashangaza wengi, lakini si kwa wakati wake ama si kwa wakati wetu, lakini kwa hiari ya Mungu mwenyewe atayaruhusu hayo, atayatenda hayo kadri na mapenzi yake na wakati unaostahili. So jua ya kwamba hakika kile Mungu amekupangia kama ni chako, hakuna yeyote ataweza haribu kile Mungu amekuwekea kama ni chako. Daudi alikuwa amewekewa kuwa mfalme, mandugu zake hawangeweza kunyakua ile nyota yake, hawangeweza kwa sababu ilikuwa inamuhusu Daudi pekee. Na sisi kuna kile Mungu amekuweka. Watu watakusema mambo mengi, watakudharau, haujue, haustahili mahali kule na kule, lakini kile kiko ndani yako ambayo ni Mungu amekuwekea kitaishi kuwa ni chako kwa wakati unaofaa. Tunapopanda mbegu tunaiweka chini ya udongo, mahali kuna giza pale chini, lakini kwa wakati unaofaa, kwa wakati unaostahili, ile mbegu inamea, ile mbegu inatokelezea. Kumbuka kwamba ilikuwa ndani ya giza pale chini, ilikuwa pale katika giza. So hata sisi kama wanadamu, hata kama ukuwe katika hali gani, Haijalishi ni kipi kile unapitia katika maisha yako, jua ya kwamba wakati wako wa kutokelezea ukifika, hakuna atakayezuia nyota yako, hakuna atakayezuia mwanga wako. Ili tumtumainie Bwana, tuweke amani yetu kwake, tuweke tumaini letu kwake. Huyu Mungu wetu hawezi tuacha. Kuna wale wanakudharau kwamba wewe ni sijui nini, huwezi fanikiwa, huwezi inuka, uko mahali pale. Yaani wanakuweka katika hali fulani, wanaona kwamba hapo ndio unatosheleshea, hapa sasa ndio unafaa. Lakini jua ya kwamba wao si Mungu. Tunapopanda ile mbegu mahali pale, tunaiacha tu, mvua ikuje isinyuje, bado iko pale chini. Lakini kumbuka, wakati wake wa ile mbegu kumea, hakuna atakayeizuia, itatokelezea. So hata wewe jiulize mahali pale uliko, chukua mfano wa mbegu, yasema kama wewe umekuwa mbegu. Lakini wakati wako ukifika, hakuna hata shetani mwenyewe hawezi zuia kile Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Wacha tumtumainie Bwana, wacha tukafuate nyayo zake, tukafuate ile njia anayotaka sisi kama wanadamu tukaifuate, tukatembee sawa sana mapenzi yake, na kila kitu katika maisha yetu kitabadilika. Lile taifa linaonekana kuwa ni nyonge litakuwa taifa kubwa. Lile kuwa mnaona kuwa na mdogo atakuwa hivi, yani ataongezeka maradufu. Na hakika Mungu wetu ataendelea kutenda mambo makuu. Wacha tukamtumainie Bwana, wacha tukafuata, tujue hakuna kuharakisha. Mungu hawezi harakisha Mungu, naye pia Mungu hachelewi. Anajua ni wakati mwafaka upi atafika bila kuchelewa, na atafika atende jinsi apendavyo, na hali yako ya maisha itabadilika hata bila wewe. Sikuwa nimefikiria Mungu atatenda hivi. Mungu ni mwaminifu na kila kitu kinawezekana kwake. So wacha tujue ya kwamba Mungu hachelewi na hafiki mapema, lakini anafika kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo Mungu ametuahidi, mimi mwenyewe Mungu atatipisha, ametuahidi, atatimisha, na akiahidi atatenda. Kujua Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu akiona umefika katika hali ngumu, akiona vitu vimeenda mkombo, anatoroka. Mungu si mwanadamu. Mungu akiahidi hatatenda. Akiamua hatakubariki, na hakuna atakayezuia zile baraka Mungu atakuwekea katika maisha yako, ile milango ambayo Mungu atafungua ndani ya maisha yako. Mtumainie Bwana, haijalishi ni kipi kile unapitia, haijalishi ni changamoto ngapi ziko katika maisha yako, uko hali gani katika hii njia, mtumainie Bwana, jua kwamba mnyonge atapewa nguvu maradufu na atainuliwa na atakuwa katika taifa kubwa, kwa sababu kama mdhaifu atakuwa taifa kubwa ambalo limeinuliwa, limebarikiwa. Na mdogo atakuwa kwa elfu kama elfu watu, yani ameinuliwa, amekuwa na nguvu mpya mingi sana. So wacha tumtumainie Bwana kwa kila jambo. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mwaminifu asiyeshindwa, na akiahidi hatatenda. Yeye si mwanadamu, ahadi yake ni ya ukweli na ni ya milele. Wacha tuweke tumaini letu kwake na tukaendelea kumtumainia, na atatenda mambo makuu na maisha yetu yatabadilika. Tutaona Mungu akitutendea mambo makuu na maisha yetu yatabadilika.